A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi atujalie tusichoke kumshukuru Allah saa yote. Manake mengi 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 haiwi pumzi tu ndugu wapenzi. Ikiwa utasahau neema zote, lakini neema ya pumzi huwezi kuisahau. Nani anayeweza kuhesabu pumzi zake kila siku, ngapi zinaingia na ngapi zinatoka, wala wakati gani pumzi ya ndani inatoka na ya nje inaingia ndani? Hatuwezi wala hatutoweza. Kwa hivyo mbwana tunamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbwana hatutaki kufuata amri zake, au tunachagua hizi ndizo hizi sizo? La, haiwezekani tuchague. Aliyotuambia Mwenyezi Mungu, aliyotuamrisha yote ni mema kwetu na mazuri na faida, na aliyotukataza ni mabaya. Mada yetu leo, unazo nguvu binadamu, unazo nguvu. Binadamu kweli kaumbwa ni kiumbe dhaifu, lakini una nguvu fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa unapopitia lolote kwenye maisha yako, na hakuachi tu, bali yuko na wewe pia. Aliposema inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko na wenye kusubiri. Maana binadamu anapopitia jambo lolote, liwe la furaha anahitajia subra, liwe la msiba anahitajia subra, liwe la maradhi anahitajia subra, liwe la kudhulumiwa pia anahitajia subra. Hakuna kitu ambacho hakikufungamana na subra kwenye maisha yetu. Ndio maana aliposema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, subra ni kitu kikubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha na atatupa ya Rabbi. Maana lolote linalohitajia subra tunalopitia, tunataka tusubiri. Wewe mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala tu kwanza unapopata mitihani, furaha, unalolitaka au pia ulilolikosa. Mkumbuke Allah, usikumbuke chengine. Usimtizame mtu, mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usianze kulia na kutafuta nani atakusaidia au kukuondolea likiwa ni baya. Muombe Allah kwa majina yake matukufu, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Tumuombe kwa majina yake matukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arrahman Arrahim, mwenye rehma nyingi nyingi ambazo hazina kiasi, kushinda mama rehma zake kwa mtoto wake. Ana mapenzi makubwa sana juu yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mama anavyompenda mtoto wake, au kuliko wewe binadamu unavyopenda pesa zako. Maanake wengine huwa nafsi hawaipendi, lakini wanapenda pesa zao. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo karibu sana. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, sana yuko karibu, huna haja ya kumkimbilia nani wala nani akusaidie wala akutimizie. Kuna binadamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala huwatuma kwako unapokuwa na lolote, ana junud, akakutumia watu. Ulikuwa na shida ya kitu fulani, lakini mara ukakuta mtu anakuja anakupa unachokihitajia na wewe hukukifikiria. Anakupa nasiha nzuri wakati ulikuwa na wewe akili yako yote imebabaika, nafsi haina raha, unakaa kufikiria yale unayoyapitia mazito kwenye maisha yako, hujui wapi utakwenda. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mara ama ukamkumbuka mtu ukazungumza naye, au yule mtu Mwenyezi Mungu akakuletea akakuliwaza kwa maneno mazuri, dhiki ikaondoka, kama ambaye ulikula panadoli kichwa kinakuuma. Subhanallah. Lakini tunamtegemea Mwenyezi Mungu saa yote, sio wakati wa shida, sio wakati wa misiba. Hawa wanaokuletea wakaweza kukupa maneno ya kukuliwaza, lakini sio wote utakaowakimbilia wana kheri.
Huweza wakakupeleka mbali zaidi. Wale unaowakimbilia wewe lazima ujue unakwenda kwa nani. Mwingine anaweza akakuchukua na mashakili yako akaenda akakupeleka kwenye mashakili makubwa zaidi, akakwambia twende fulani anatengeza hivi, twende fulani atakufanyia hivi, kumbe anakupeleka kwenye ushirikina na kwenye balaa. Akakuletea kitu akamwambia weka hichi, vaa hichi, la, hakuna. Nusra iko kwa Allah, ulinzi uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauhitaji uvae karatasi wala uvae chuma wala uvae nini. Nguvu yako ya kwanza ni akili yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa akili binadamu. Wanyama hawana akili, wanafanya wanavyopenda, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba binadamu, kampa akili yake, inafanya kazi vizuri. Na aliyekosa akili kwa kuwa ni mgonjwa wa akili, basi huyo hata ana dhambi mpaka akili yake irudi. Fikra gani zitakujia mwanzo kwa kutumia akili yako unapopatikana na lolote unalotaka, lolote unakokwenda kokote, unataka pia kusema tu kitu, ni fikra gani zitakujia? Utasema vipi? Utawaeleza watu vipi ili silete balaa ikawa mushkila kubwa zaidi, ukawa unatangaza mabaya na kusema mabaya, kufikiria kuwa wewe una haki ya kusema unalolitaka. La. Nguvu za pili ni nafsi. Nafsi yako Allah kaikawin sana, kaipa nguvu, na kisha akili imewekwa mahala pazuri, huwezi hata kuishika ukaitizama. Na hata nafsi nayo imewekwa mahala pazuri sana, huwezi kuifikia ukaichezea chezea, lakini unaichezea nafsi kwa zile fikra mbaya ukianza kuzitia akilini mwako. Kwa hivyo nguvu ya pili ni nafsi. Hizo fikra zitashuka nafsini mwako, tena ndio vile utaamua nifanye vipi, nende wapi, niseme nini, nisali nsisali, nifunge nsifunge, nisome Kurani nsisome, nifanye kheri nsifanye. Sasa nafsi hapo tena itakuamrisha, kwa kuwa fikra zako ni zile ambazo zilishuka kwenye nafsi. Tunayo nguvu ya kuzuia nafsi yetu. Kila tukimkumbuka Mwenyezi Mungu tukakaa karibu na yeye, basi ataishikilia nafsi yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha dua, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Saa yote tumuombe Allah aithabbit hii nafsi. Ikithibitika nafsi, basi viungo vyote vitasalimika. Wanakuambia nafsi ni mfalme, na viungo vingine, mikono, masikio, macho, miguu, nini, ni majunud, ni masoldiers, ni maaskari, ni majeshi. Akitubu mfalme akawa mfalme mzuri, basi na majeshi yatakuwa mazuri, maana yataamrishwa mambo mazuri. Lakini mfalme akiwa mbaya, atawaamrisha na majeshi wake, hata kama walikuja ni wazuri, watabadilika, maana watafuata amri ya mfalme wao. Kwa hivyo nafsi yetu tuishikilie vizuri, tusiachie tu hivi sheitani akaichezea au binadamu pia wakaichezea. Kumbuka, usiseme mimi siwezi. La, unaweza. Hakuna asiyeweza, maana hutumwi mazito na Allah kufanya. Yote ni mepesi. Mazito tunayatafuta sisi wenyewe, na ukamkuta binadamu anaweza yale mazito na yale mabaya na ya dhambi na ya haramu, anaenjoy, anayafuata mwenyewe na anatoa pesa zake, wakati wake, afya yake. Lakini binadamu atasema siwezi kwa yale mambo ya kheri. Kwa hivyo usiseme mimi siwezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupi usiyoyaweza, hakuamrishi usiyoyaweza. Binadamu mwenyewe ndiye anayejipa asiyoyaweza, tena yakamshinda akalalamika. Unapofanyiwa mabaya, dhulma ya aina yoyote unadhulumiwa, pia UNAZO NGUVU za kuchukua na wewe tu uchague. Umefanyiwa ubaya, Mwenyezi Mungu anakuambia idfa billati hiya ahsan. Lakini kama hautaki kumsikiliza Allah, utaisikiliza nafsi yako na akili yako, mimi nitamlipiza, kwani mimi mjinga, na mimi nitamuonyesha. Basi hivyo ni vita havitokwisha mpaka kiama kitasimama. Umekatazwa kulipa mabaya na Allah kwa sababu ubaya na ubaya unazaa ubaya mwingine.
Lakini idfa billati hiya ahsan, hata kunyamaza. Ukitukanwa nyamaza, ukifanywa ubaya usilipize. Mwenyezi Mungu yuko wapi? Wakil, alwakil, mshtakie. Jaji mkubwa mshtakie. Anayaona yanayofanyika, anakuona vipi unadhulumiwa, anakuona vipi unateswa, lakini kuna siku atamshika huyo dhalimu. Allah anatuambia msifikirie kuwa Mwenyezi Mungu ghafil, ameghafilika na wanaofanya madhalimu. Hajaghafilika Allah, lakini amewaekea wakati. Siku akishikwa huyo dhalim ataipata. Firaun alipewa muda mwingi kukaa kuwatesa Bani Israel, mpaka Nabii Musa kumlingania pia hakutaka. Lakini mwisho wake ulikuwa vipi? Mwisho wake ulikuwa mbaya. Kwa hivyo kila dhalim hapa hapa duniani ataipata. Lakini ikiwa mimi au wewe ndio tulodhulumiwa kwa aina yoyote ya dhulma, dhulma ziko kila aina ndugu yangu, basi tumwachie Allah, ndiye mlipaji na ndiye atawaweza hao binadamu, maana amewaumba yeye. We utawaweza wapi kuwalipiza? Ukimpa ile na hata kupiga bomu jingine, ukimwambia neno hilo na hata tafuta jingine atakwambia. Itakuwa sisi ni ugomvi na ubaya mpaka mwisho wa dunia? La, mtu hulipa mema. Hii ndio sifa ya mu'min. Mu'min halipi baya, mu'min hasemi machafu, mu'min hafanyi machafu. Kwa hivyo ikiwa ni waumini wa kweli, tusilipe mabaya. Tunayo nguvu ya kutolipa, tunayo nguvu ya kutosema mabaya. Mwanadamu sana kumaliza nguvu zake kiakili na kinafsi na hata kimwili kwa mambo ya dunia, matamanio. Binadamu yuko tayari kumaliza nguvu yake kwa kukesha usiku mahala pasipomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, masaa na masaa atakaa tokea salati al-maghrib mpaka salati al-fajr inaadhiniwa, mtu yuko kwenye maasiya, anasema anajifurahisha, ana raha zake, lakini raha za haramu na hachoki. Lakini kwenye kheri muda wa saa basi anakuwa hawezi tena kukaa, mi kiuno cha nyuma, mi miguu imechoka, mi nasinzia. Kwa hivyo sana binadamu nguvu zake kuzitumia kwenye mabaya na wala hafikirii kama ni mabaya, na kumbe umri unakwisha, siku zinakwisha na umri unakwisha. Ukishtukia malakil mauti kakutembelea na we bado uko kwenye mambo yako ya dunia. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Lakini binadamu huyu akipata mitihani na misukosuko akasema mi siwezi kustahimili, mi siwezi kusubiri, au akiitwa kwenye kheri akasema mi nitakuja kidogo tu, lakini kwenye kuenjoy wanakojua wenyewe, basi mtu akamaliza nguvu zake kule. Je, nguvu ya kufanya ibada zako pia huna? Huna nguvu ya kuamka usiku baada nusu leil, thuluthi al-akhir, kabla ya alfajiri, kwa kusali rakaa mbili? Rakaa mbili hizi ni faida kuliko dunia nzima ungepewa. Rakaa mbili hizi ni wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko anatutafuta, mwenye shida na nani hana shida, mwenye mazito na nani hana mazito, mwenye haja na nani hana haja, na mengi. Lakini zinakushinda binadamu kwa sababu nguvu yako uliitumia vibaya mchana mzima kwa mambo yaliokuwa ya kidunia, na mpaka kulala ukachelewa, si kwa sababu ulikuwa msikitini wala ulikuwa ukiswali au ukisoma Qur'ani, lakini ulichelewa, umekaa kutizama misalsal, ulikwenda harusini kuenjoy, kurusha roho, ulizurura huku na kule, ulifanya mambo unayoyajua mwenyewe ya kidunia, mwili ukachoka. Ulipopanda kitanda kulala, ikawa nguvu huna za kuamka kufanya rakaatain, rakaa mbili basi nyepesi, lakini ni nzito sana kwenye mizani. Je, kumdhukuru Mola wako saa zote haina tabu? Pia huwezi? Unakaa kusikiliza nyimbo na kuimba nyimbo, UNAZO NGUVU!!, akili yako ina hifadhi nyimbo kuliko kuhifadhi Qur'an. Mdomo wako una nguvu ya kusema na kuzungumza kwenye simu masaa na masaa, huna nguvu ya kusoma Qur'an, huna nguvu ya kumdhukuru Allah. Nabii Yunus alayhi salam alikuwa sana anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Alipokuwa ndani ya viza vitatu, malaika wakaisikia sauti yake kwa kuwa ameizoea, na hapo anamlingania Allah subhanahu wa ta'ala, sio mamake wala babake wala rafiki. Kwa hivyo na sisi tukizoea sana adhkar, sauti yetu malaika wataizoea, maana wako karibu na sisi, wanaitikia. Tukiomba dua wanasema amin, tukidhukuru na wao wanadhukuru. Hakuna kitu ambacho hakimdhukuru hakimsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi ndugu wapenzi kwenye njia ya Allah tulioambiwa, tusishughulike tu kutafuta umaarufu na pesa masaa yote, tukaenda mbio, tunakwenda mbio za dunia, tena mauti yakatukuta kubaya. Labda hiyo siku hukusali, hukusoma Qur'ani, hukumkumbuka Allah wala kidogo, hukumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukufanya kheri, hukumsemesha mtu maneno mazuri, ila ni makali na ujeuri. Ikawa siku hiyo ni hasara kwako, na ndio siku unaondoka. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ya Rabbi. Na saa yote tumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ulimi wetu umezoea na akili yetu imezoea na mwili wetu na habari kama tunamdhukuru Allah, hususan kwa hizi siku za mwisho na daima tutakapoishi duniani mpaka tuondoke. Walhamdulillahi rabbil alamin.